Dada mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Mzima kwema?
Ah, freshi.
Nipe habari.
Ah, namshukuru Mungu. Vipi?
Safi.
Nakuona dadangu umetulia.
Ndio nimetulia tulia hapa. Maana naona jua kali na siku kama mbili tatu hivi natafuta kazi ila sijapata bado.
Oh, dadangu, ulikuwa unatafuta kazi gani?
Unajua nini kakaangu? Kazi yoyote tu ya ndani, kuoshaosha vyombo, kufua, kufanyafanya usafi, naweza kakaangu. Na kama siku ya pili sasa hivi. Nina njaa sijala kakaangu, naomba unisaidie nipate kazi.
Basi sawa, mimi nina kazi naweza nikakusaidia.
Basi sawa, hamna shida.
Basi dadangu, tuondoke.
Aya, poa.
Sasa dadangu,
Abe.
naomba unisaidie simu yako.
Basi sawa.
Basi hamna shida dadangu, ngoja nitoe chapo hapo ili tu ikapate kutusaidia saidia.
Ehe.
Si unajua tena.
Aya, usichelewe kurudi.
Basi hamna neno.
Aya, nakusubiri hapa eh?
Wala usijali, sasa hivi nakuja.
Aya, poa. Da, mbona huyu kaka amechelewa sana? Kuna nini huko? Kaka? Kaka? Samani, kuomba. Sasa hivi?
Salama dada.
Kwema.
Kwema kabisa.
Samani, naomba nikuulize kitu.
Niulize dada yangu, hamna shida.
Yaani huyo kaka ni mfupi, kavaa shati la blue blue hivi, la mikono mirefu, alafu ni mweusi mweusi, umemwona?
Ndio dada yangu, nimemwona alikuwa anapita hivi.
Basi sawa, tunaweza tukamfuatilia ili nijue anaelekea wapi, kwa sababu ameondoka na simu yangu akidai anaenda kutoa hela.
Dada yangu ushapigwa na kupigwa wenyewe, sio mpaka uchapwe fimbo. Tayari huko.
Nishapigwa vipi kaka? Kwa sababu mtu mwenyewe ameniambia anaenda kutoa hela, anakuja hapa anaenda kunionyesha kazi. Nilikuwa natafuta kazi kakaangu, kwa hiyo hawezi kunifanyia hivyo.
Hata kuiba ni kazi dada yangu, huwezi siku hizi wanavaa hadi suti. Alafu nimemwona amevaa kikoti cha suti hivi. Dada yangu nakuhurumia sana, ushaibiwa hivi.
Kakaangu, nishaibiwa vipi? Maisha yenyewe haya, na siku mbili sijala, naomba kazi, simu yangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu, nao pia imeibiwa.
Tafuta sehemu ya kuingilia dada yangu, hapo tayari.
Aisee, Mungu wangu.